Mtazamaji, twende kwenye yale makala ambayo tunaanza leo na tutakwenda nayo hadi siku ya Ijumaa. Iwapo ungepewa fursa ya kazi ya mwenzako kwa saa moja tu, je, ungeliweza? Ndio jambo ambalo tunaliangazia wiki hii yote katika makala yetu spesheli ya Leba Day. Na leo tulitaka kujua kama sauti ya mtangazaji maarufu nchini Kenya, Leonard Mambo Mbotela, ingekuwa na mvuto ulio nao katika mazingira tofauti na yale ambayo tuliyomzoea ya utangazaji. Mashirima Kapombe alimpa jukumu la kuuza nguo katika soko la Gikomba hapa Nairobi, na ameandaa taarifa hii ya kwanza katika makala ya Jasho Langu.
Kwenda pale Kadenge, Kadenge anampigia.
Ni sauti na sura ya kufahamika ambayo imetoa matangazo kwa Wakenya kwa zaidi ya miongo miwili.
Je, huu ni ungwana? Hii ni idhaa ya
Sauti ambayo wengi wameisikiza kutokana na ushauri unaotolewa. Lakini kama sauti hii ingesikika kwengine katika mazingira tofauti, je, ingekuwa na mvuto ulionao? Katika soko la Gikomba jijini Nairobi,
50 50 50 50, tumpelekee dada nyumbani.
wachuuzi wanaendeleza biashara zao, kila mmoja akijaribu kuwavutia wateja kwa njia yake.
Na kuna wengine 50 50 50 50, tumpelekee dada nyumbani, atafurahi kweli kweli, atajua kwamba ana boyfriend ama ana bwana.
Na leo mtangazaji Leonard Mambo Mbotela alikubali mwito wa sisi kumweka katika mazingira tofauti na yale aliyoyazoea.
Kuna wengine haya, angalia hii maridadi kweli kweli bwana.
Hapa anajaribu kunadi nguo kwa kutumia sauti yake, lakini sio ile tuliyoizoea.
Huyu haizi msahau.
Hii ikiwa ni sauti tofauti kabisa ya kibiashara.
50 tu, laini iko hapa maridadi, bei, rangi yake maridadi, laini
Kwa takriban saa moja, Mambo Mbotela anauza nguo kwa wateja waliofika hapa.
unapozungumza na wateja pia wajua ile pia inavutia, lakini ukiwa unasimama tu uko dar namna hii, nani atakayenunua bwana? Mpaka uwe na mashamsham kidogo uvutie wateja.
Japo kuna wateja wanaoshangazwa na kuwepo kwa Leonard Mambo hapa,
Hiyo yapendeza sana hiyo hata mimi nimeipenda hii.
hakuna anayejizuia na wanaendelea kuchagua huku akiendelea kuwasisitizia uzuri wa nguo wanazouza.
Akibageni sana, nitajaribu asibageni sana, maanake kusema kweli, kwa mfano shilingi 50 bwana, utabagenije? Maanake hiyo 50 ni rahisi zaidi. Ukienda kwingine wanaanza na 150, wanaanza na 200. Hata yeye mwenyewe ukimtajia 50 haamini, anafurahi. Wataka pirinda, wataka
Wauza nguo wanaofanya kazi hapa wanafurahishwa na jinsi Mambo amejumuika nao leo
mpaka niko hapa sasa, niko hapa ndugu yangu.
na kujaribu kufanya wanachofanya kila siku.
Tumefurahia sana, hata tungesema muwe mkija siku nyingi.
Waendelee tu kufanya hii kazi, wasaidie watu bado.
Baada ya saa moja ya kuuza, Mambo anatueleza yale mambo ambayo yanahitajika kufanywa hapa ili kazi ya mchuuzi wa Gikomba iwe rahisi.
Naona pembamba mno pia, kama ongeza kupanua kidogo vioski viwe na upande huu na upande ule, kuna nafasi nzuri pia ya wateja kupitia, na pia vile vile wauzaji wenyewe pia waweze kuleta bidhaa zao kwa njia ya urahisi.
Na kwa vijana wanaolalamika kuwa hakuna kazi, wosia wake ukawa huu.
Aha. Kazi za mikono zipo. Kwa mfano kama hii ni kazi, badala ya kwenda kungojea watu kupiga ngeta, kuwapiga ngeta ama kuwaibia na mambo kama hayo, kusimama barabarani hovyo sababu kuna kazi. Hii pia ni kazi bwana. Sasa gani imekupendeza nikuonyesha?
Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa Leonard Mambo kutumia sauti yake kufanya kazi tofauti na aliyoizoea, na hata tulipomaliza kupiga picha alikuwa na mtazamo tofauti wa kazi ya kuuza nguo.
Yaani waonyesha na mimi pia nikija nikimaliza ile kazi ninayofanya sasa, bila shaka nitakuwa na kijibanda kama hivi, kioski kama hiki cha kuweza kuuza. Katopu kazuri hapa.
Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Na hiyo.